Upande huko ni wa makaladi, upande huko watu weusi.
Mm.
Sasa yule rasta yule na nilivyomuuliza vizuri akanambia, bwana, hao wanawezekana wamekwenda Cape Town huku.
Mm. Mm.
Nikamwambia mami shishi, kama wameenda Cape Town huko, wacha tuone hiyo muda atakao rudi.
Mm. Mm.
Basi mimi nilipotoka zangu kule kununua unga pale, nilipita kwa mami shishi pale, nikachukua na ndizi kidogo na karanga nilikuwa na mnazo.
Mm.
Nikachukua karanga mbichi na ndizi na mimi akanigea matunda, huwa nikarudi zangu eneo 11 pale home.
Mm.
Nikawa nimetulia ndani mle kwanza, nikaanza kula matunda, ndizi nyingine nikapeleka kwa mama kule. Akasema ngoja nitulie kidogo hapa nitengeneze unga.
Mm.
Hapo sasa naenda imeshafikia katika saa 10, 11 hivi kasoro jioni anakwenda. Katengeneza unga wangu pale, nikawa navuta taratibu. Bana, mimi nina mkosi gani mimi? Hii bunduki nimeiweka, wala mimi sitaki kwenda kuifanyia chochote. Huyu mbona anakuja kuichukua, anataka kunipa matatizo gani huyu?
Mm.
Wakati mimi naijua bunduki yangu haina matatizo.
Mm.
Nataka nipe matatizo gani huyu jamaa? Kichwa kinaniuma ama nisefu. Nikala matunda nikavuta pale. Nikatoka tena sasa nikaenda ile ile Tambo Square, ule mtaa wa Kaba ule.
Mm.
Kuna washikaji wangu wanakaa mitaa ile ile pale. Au sio? Bwana mmoja anaitwa Moses Musa na mwingine alikuwa anaitwa, kulikuwa na Musa na Juma. Juma. Nikaenda ule pale pale mtaani, lakini barabara ile tulopita hii huku na mtaa mwingine uko kwa ndani. Nikapita huku kwa barabara kubwa huku pale pale maeneo yale yale, nikakunja tena kama narudi zangu. Kuna hospitali moja inaitwa Josta Hospital, Emergency Hospital.
Mm.
Yani hiyo imeandikwa kabisa emergency, yani mtu kagongwa na gari labda kapigwa kisu nini, ndio wanapopelekwa.
Mm.
Basi nikaenda nikaingia katika ile nyumba nakaa uani. Kaambia bwana vipi? Poa. Wewe bwana Musa. Ah, Kadjole. Naambia vipi ndugu yangu? Ah, bwana leo umekuja kutembelea ndugu yetu leo. Nikamwambia leo tunaona Jumapili.
Mm.
Nimekuja kuwatembelea leo. Naiona Jumapili nimekuja kutembeleeni ndugu zangu, na miezi kibao hatujaonana.
Mm.
Tokea nimeachana nao wakati niko kwa papaa kule.
Kwa papaa.
Kiwandani. Ndo nimeachana nao, walikuwa sendi pale.
Mm.
Bwana vipi? Ah, poa bwana. Leo mbona unatuajabisha umekuja huku leo saa hizi? Nikamwambia nimeona niwatembelee tu. Saa 11 yeah. Mambo mengine vipi? Shwari, tunaona kuta bangi ndani kwao. Na wameenda kuchukua mapombe wameweka mle ndani wanakunywa. Nikaa nao dakika, mara wakatokea mademu zao sasa.
Mm.
Wakaja mademu wawili mle ndani. Tunaongea tunapiga story na wale mademu nao walienda kununua pombe wakaja nayo mle ndani.
Mm.
Yeah. So wale mademu Kiswahili wanasikia kwa mbali kwa sababu si watu ambao wanakaa nao kila siku.
Wabongo.
Mimi nikamuuliza yule Musa, yule bwana, hapa mtaani kwenu hapa hujatokea uwizi wa aina yoyote, ukabaji?
Mm.
Ah, yule Musa ananiambia jana usiku sisi tumesikia mtu wamefukuzwa watu wamekaba.
Mm. Mm.
Hao watu wameendea vipi? Ananiambia bwana, watu wamevuka reli wamekwenda zao Guguletu.
Mm.
Watu wameishia kwenye reli hapo, wameshindwa kuwafuata.
Mm.
Anambia ah, poa bwana. Wewe unajua Kadjole huku watu wakikaba huku, ukimfuatafuata mtu akivuka reli tu hapo anapiga risasi huku. Ndivyo walivyo watu wa Guguletu.
Mm.
Yani wakiingia tu katika ile tobo la Nyenge kule barabarani kule. Na nyie sasa mkiwa huku mnataka mpande katika zile reli, wao wanapiga risasi.
Mm.
Na sio kwamba wanaleta utani, wanakuleteni kweli.
Mm.
Na nyinyi wa huku hamwezi kutoka kule kwenda kwa tafuta kule lolote, hamwezi kwa sababu sio kwenu.
Mm.
Anaambia wajomba wameingia kwenye reli wametokea kule. Kama muziki ule wa jana usiku. Sasa wamewajua waliokaba, wale mara hawakujulikana sura, lakini ule jamaa pale alokabwa Akasema kachukuliwa simu, kachukuliwa hela. Nikaona ndugu zangu hao.
Makina Ngulego
Bunju na Ngulego, Bunju na Ngulego. Nikamwambia poa ndugu zangu bwana, mimi naenda kununua mkate hapo na soda na mimi ninywe. Anambia soda wewe kachukue mkate tu. Soda hii hapa ipo bwana, kama 5 ile kubwa ile.
koma 5. Na mtu mmoja anapenda bwana, anasema bwana mimi Ras Kadjole bwana nampenda anaposema koma 5 ile. Lakini kabla kuendelea hapo kwenda kuchukua soda koma 5, kuna mgeni leo tumepata kutembelewa na ndugu yetu anaitwa nani vile?
Apollo, Apollo.
Apollo.
Apollo, Apollo.
Apollo ni ndugu yetu kutoka Tanga, amekuja kumtembelea Ras Kadjole na pia ameenda kumchukua Ras Kadjole kutoka Mwananyamala, kamleta mpaka nyumbani kwangu hapa tulikopo naye nyuma ya kipindi alikuwepo. Kuna muda kama mliona alikuwa anacheka, alikuwa yuko nyuma ya kamera, lakini tulikuwa tunarekodi vile pia. Baada ya kurekodi, lakini tukajikuta tumerekodi ndani ya dakika 15, tulikuwa tuna miss kama dakika 9 au 10 hivi, kilikuwa kipanda kijaingia. Kwa hiyo yeye aliposhtuka hivi akaona akasema, ah, mbona hairekodi, imestop.
Simu imestop.
Imestop. Tukabaki tukacheka sana. Basi ikanyanyuka, ndio itabidi tuzifute video zingine tuanze kurekodi tena upya tuende.
Tuendelee.
Lakini mgeni wetu amepata kuondoka pia, tunamshukuru kwa mdau mkubwa kwa sapoti yako pia tunashukuru kwa hilo ndugu yetu Apollo kutoka from Tanga, tunakuponea kwenye YouTube pia na kuwepo.
Na ni mdau mkubwa. Bwana Apollo. Afu anaambia Mwanasefu, anasema ana kitanda.
Yule
Anasema ana kitanda tu, kuna godoro lake. Sema yeye alikuwa anakusikilizia wewe badala ya kusema kwamba kitapatikana sehemu huku.
basi
Akasema mimi nilikuwa namsikiliza.
Basi kama ni tutamiti naye vizuri inshallah akipenda.
Mungu akipenda.
Kwa hiyo tuendelee na pale ulipoenda kuchukua koma 5, koma 5.
1,5. Anaambia hii hapa bwana, ipo hapa 1,5 hii hapa ya double. Wewe nenda kachukue mkate tu Ras Kadjole. Sasa mimi unajua napenda sana mkate na ndizi mbivu. Yaani huo ndo ulaji wangu sana wa kirasta au na avocado. Nikapita kwenye duka pale nikachukua ndizi zangu tatu, nikachukua na mkate mzima. Nikarudi pale ndani. Waona kunywa pombe, mimi nakula bwana. Nikala nikala, nimemaliza, nikanywa na koma 5 yangu ile, nikabakisha kidogo maana wao washakunywa wamechoka. Pale sasa ishafika saa 11 kama na robo hivi. Nimekaa pale almost nimekaa karibia, yani inakwenda lisaa kasoro. Au kama dakika 40 na kitu. Naambia bwana, ndugu zanguni, mimi narudi bubu letu. Narudi bubu letu. Bwana, sasa lini tena utakuja kutembelea? Nikamwambia siku yoyote. Tusimeona hivi bwana, nimeanza hivi ndo nimeanza kuwakumbuka ndugu zangu bwana. Poa Manikadiole bwana. Poa sana ndugu wetu bwana. Toka pale sasa. Nikarudi na ile ile barabara kubwa ile. Ile wajomba walofanya tukio ile. Nikarudi nayo ile ile ta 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 ta. Nikaingia kwenye chochoro. Nikavuka reli zile, nikapita chini ya nyenge, nikatokea NY4. Nikapita chochoro nikaenda zangu NY11. Fika nyumbani na kasa najiuliza, wale kule hawajaonekana. Na yule kachukua bunduki hapa. Wameenda wapi hawa? Hawa wameenda wapi?
Pate jibu.
Sipati jibu. Basi nikapale pale nikatengeneza kwanza unga, nikagonga pale kete mbili mani sefu. Niliposhacheki ile ishakuwa saa 11 kasoro, yani ni saa 12 kasoro inakwenda. Nikaona kwanza nimechoka, ngoja nijipumzishe. Chini huku nimevaa viatu, nikajiweka tu vizuri kwenye kitanda nimelala. Pia hapa inakuwaje? Huyu jamaa sija kaja akanipa kesi siku ile bunduki yangu napokuja kutaka kuifanyia jambo, ikawa yeye keshaifanyia jambo.
Jambo. Unawaza.
Ninawaza. Basi pale nilipokaa na vile nilipovuta na kule nilikotoka, ujue alikuwa sijalala ile siku ya pili, ile Jumamosi kuamkia Jumapili. Na nimetoka pale nimeenda kufanya kazi ngumu godown. Basi pale pale Mansefu sikuficha, nilijua kama na kiusingizi. Nikajikuta nimepoteza.
Kuja kushtuka nasikia watu wanaongea. Nainuka hivi naangalia namkuta Bunju na Ngulego wamekaa.
Mm.
Hiyo saa 2 hiyo.
Usiku.
Ndo nashtuka pale kitandani.
Mm.
Namuona Bunju na Ngulego wamekaa, wameweka bia chini, wanakunywa bia na kenye kigae wanaunga.
Mm.
Namuuliza Ngulego, yapuma ngapi? Nina babantu man, yapuma ngapi?
Mm.
Mbia bwana Manikajole, bosi utuambia unakuja wiki ijayo ndo utakuja kutembelea.
Mm.
Mbona leo Jumapili tena umekuja na jana umeondoka hapo? Kaona hawa hamna haja kuwaficha.
Picha.
Nikamwambia ujue nini nilichorudia mimi juzi jana nilivyokuja hapa mpaka kuondoka ilikuwa sijaiangalia spamu yangu.
Mm. Mm.
Imebidi leo nimerudi nije kuangalia bunduki yangu, naona haipo.
Haipo.
Pale pale Bunju anambia, hey, Ras Kadjole man, spamu yako man anayo Ubunju.
Mm.
Mimi na nimkelele itate lo spamu.
Mm.
Nikamwambia wewe na Ngulego ubani akubonisa hii spam mishala panze.
Mm.
Nani alokuonyesha kwamba ile bunduki inakaa pale?
Mm.
Akanambia mimi anibonise Ubunju man. Mwangalia tu Bunju. Kamuuliza sasa, Bunju, ile bunduki umeenda kuifanyia nini?
Mm.
Akaambia bwana Manikajole, ile bunduki hatujaifanyia lolote si. Sisi tumetoka nayo ile asubuhi asubuhi tulipotoka, tumekwenda zetu mpaka Panlendi
Mm. Mm.
station ya treni.
Mm.
Na ile ile asubuhi si saa 12 sio kule kule Panlendi kabidi tukamkungutisha mwanafunzi wa chuo.
Achia.
Amemkungutisha kibegi. Mbele ya kibegi ndani kina laptop na usio bwana na kina simu.
Mm. Mm.
Akamkungutisha mpaka mifukoni.
Mfukoni.
Mwanafunzi wa kiume huyo. Akaambia nyinyi sasa mkarudi vipi? Anambia sisi bwana pale pale baada ya kufanya tukio lile yule mwanafunzi akaingia ndani ya treni.
Treni.
Sisi sasa tukuingia ndani ya treni, tukatoka sisi.
Mm. Mm.
Tukatoka juu tukapanda barabara yetu ya juu, tukatoka pale station kabla security hawajakava kwenye milango.
Mm.
Mshaona manisefu bwana. Yaani hiyo yote ni ile asubuhi asubuhi hiyo.
Mm. Mm.
Nasema tulipotoka pale sasa tukaanza kutembea kwa miguu, tukaitafuta mpaka kwa Langa.
Mm.
Wakaja kwa miguu mpaka Langa.
Mm.
Asubuhi saa 1 hiyo wako kwa Langa. Sasa ile kutwa nzima kumbe wameshinda kwa Langa, wameshinda Esroni, au sio bwana?
Mm.
Wakawa wanatafuta nini mseti wauze ile laptop.
Mm.
Na kweli wakafanikiwa kuiuza.
Kuuza.
Wakawa wamechukua randi 8,000 wameiuza ile laptop.
Mm.
Ambia sasa muda wote wa mchana kwa ambia muda wote sisi tulikuwa tuko zetu kwa Langa, sio tunavuta tu. Kila mtu tushagawana 8,000, yeye kachukua 4,000 na mimi nimechukua 4,000.
Mm. Nne.
Akaambia sasa mimi hapa mnaniacha vipi mliochukua bunduki yangu? Akaambia Manikajole da.
Mm.
No sweat bwana. Mimi nitakupa buku na Ngulego atakupa buku, sio?
Mm.
Utachukua 2,000. Akaambia Bunju, bunduki yangu. Yaani ichukue ufanyie mambo yote hayo, lakini mimi nakwambia hiyo sitoitumia
Tena.
kwa sababu sijui wewe nini unaweza kukifanyia.
Fanyia.
Mimi mwenyewe najua.
Mm.
Hebu nigee kwanza bunduki. Kanigea bunduki nikaifunua ile nyuma. Nikaitoa magazini iko vizuri.
Mm.
Nikaigeuza nikainusa.
Mm.
Najua ile bunduki kama leo imetumika.
Nasikia.
Kinusa unaipata harufu ya baruti ndani.
Mm.
Kweli nilipoinusa ile bunduki inanuka grisi tu.
Hainuki. Mm.
Nikamwambia Bunju, sasa unaniambiaje, unataka kuwa mdau wa hii bunduki au unataka kuichukua kisirisiri? Anambia Manikajole bwana, kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa naichukua, lakini sitoichukua kisirisiri kama hivi nilivyokuambia. Nikamwambia kwanza hapa la kwanza la kufanya Kachukue glisi. Nailoni lake liko hapa. Niambia nimeliweka juu ya bati pale. Nikamwambia kachukue na nailoni. Ipake glisi, rudishe pale pale iweke. Akamwambia poa brother.